Mtazamaji wa TBC, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tukikuletea masifu ya jioni ya kukumbuka kuaga dunia Mtakatifu Fransisko Asizi na kuzaliwa upya mbinguni. Ibada hii kwa ndugu wa Fransisko hujulikana kama Transitus. Masifu haya ya jioni yanasaliwa na masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko jimbo la Mahenge katika kanisa lililoko karibu na nyumba yao mama, parokia ya Mchungaji Mwema Itete. Masifu yanaongozwa na ndugu Srili Njau OFM Kapu akishirikiana na paroko msaidizi wa parokia Itete Padri Francis Makwata. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Leonia Odilo Bishoge. Karibu.
Baba yetu Mtakatifu Fransisko, yeye ni mfano bora katika maisha, mtu wa Mungu mtakatifu Fransisko, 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 yeye aliacha nyumba yake, tena
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, jioni hii tunatamani kujiweka mbele ya altari ya Bwana kufanya kumbukumbu ya kifo cha baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asisi alipomaliza safari yake ya hapa duniani katika kuelekea katika maisha ya umilele pamoja na Mungu na watakatifu. Kumbe tunawaalikeni tushiriki vyema ibada hii ya kumbukumbu ya kifo cha baba yetu Mtakatifu Fransisko.
Katika mzunguko wa mwisho wa maisha yake, wakati alipokuwa karibu kufa, Fransisko alikuwa anawaka tamaa ya kuanza upya tena kwa unyenyekevu wote. Ingawa ilimpasa kutofunga mno chakula kwa sababu ya amri ya mganga wake aliyekuwa akimtibu. Hata hivyo alisema,
Ndugu zangu, na tuanze upya kumtumikia Bwana Mungu, kwa kuwa mpaka sasa tumefanya kidogo tu, na katika maendeleo ya kiroho hatuna kitu.
mara nyingine tena alitaka kwenda kuwauguza wagonjwa wa ukoma kama alivyokuwa akifanya katika siku za mwanzo za maisha yake mapya. Aliamua kujitafutia mahali pa upweke kusudi ukuta wa mwili wake tu umtenganishe na Mungu. Wakati ule ugonjwa wake ulipozidi na hali yake ikazidi kuwa mbaya na nguvu zake zilimwishia, hata hakuweza kujigeuza bila kupata maumivu makali. Hivyo alimwomba ndugu Elia amrudishe Asizi. Ulikuwa utashi wa Mungu kwamba Fransisko afie Asizi, mahali ambapo hekima ya mambo ya mbinguni ilikuwa imefunuliwa kwake mara ya kwanza, katika kikanisa cha Maria Mtakatifu cha Porciuncula. Alipofika Asizi akasema.
Mahali hapa ni patakatifu kweli, ni mahali ambapo anaishi Mungu. Hapa tulipokuwa bado wachache, Mungu alituongezea idadi na kuiangaza mioyo ya maskini wake kwa mwanga wa hekima yake.
Ugonjwa wake ulipopata kuwa mbaya zaidi, aliwaita ndugu zake wote waliokuwa mahali pale, akambariki kila mmoja kwa baraka aliyokuwa amejaliwa kutoka mbinguni, kama vile Baba Yakobo alivyowabariki wanaye katika Agano la Kale. Baada ya siku chache, alipotambua kwamba saa yake ya kufa ilikuwa inakaribia, kwa mara nyingine tena aliwaita ndugu wote pamoja, akaanza kuwatuliza katika uchungu waliokuwa nao kwa sababu ya kifo chake kukaribia. Akijua kwamba mwisho wa baba yake ulikuwa unakaribia, mmojawapo wa ndugu ambaye Fransisko aliyempenda sana alimwambia.
Baba, utukumbuke sisi wanao ambao sasa unatuacha yatima.
Utusamehe makosa yetu.
Mtakatifu alimjibu.
Ninawasamehe ndugu zangu wote, wale walio hapa na wale walio mbali, dhambi zao zote na makosa yao yote, na kadiri ninavyoweza ninawaondolea. Nataka wewe uwafahamishe hayo kwa niaba yangu.
Fransisko akijaa mapendo ya kibaba alianza kuwaeleza ndugu juu ya mapendo ya Mungu na juu ya namna ya kupata uvumilivu na umaskini, kama alivyokuwa amekwisha waandikia katika kanuni akisema.
Ndugu wasiwe na vitu vya binafsi, wala nyumba, wala kiwanja, wala chochote kile, kama wageni na wakimbizi hapa duniani, wamtumikiao Mungu katika ufukara na unyenyekevu, waombe sadaka kwa uangalifu, na hakuna sababu ya kuona aibu, kwa sababu Mungu mwenyewe alijifanya maskini kwa ajili yetu katika ulimwengu huu. Hiki ndicho kilele cha hali ya ufukara wa hali ya juu. Na ni hili, ndugu zangu wapendwa, lililowafanya muwe warithi wa ufalme wa mbinguni, maskini katika mambo yapitayo, lakini tajiri katika fadhili. Hii iwe sehemu yenu, kwa sababu inaongoza kwenye nchi ya walio hai. Na ufukara huu, ndugu zangu wapendwa, mnapaswa kuambatana nao kwa moyo wote na kupenda kutokuwa na chochote kile chini ya mbingu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Fransisko alitambua wazi wazi akilini mwake na kuona kuwa hapo baadaye patakuwepo na vikwazo ambavyo vitawafanya ndugu wengi wasiwe waaminifu katika kufuata kanuni. Kwa sababu hiyo alitaka kuachia kumbusho na maonyo na kuwahimiza kuishika kanuni kama agano ambalo aliagana na Yesu mwana wa mtu fukara. Aliwapa wosia rahisi na wazi, na ndugu Angelo aliuandika kwenye kitabu. Katika wosia wake alisema:
Bwana alinijalia mimi, ndugu Fransisko, kuanza kufanya toba kwa njia hii. Nilipokuwa katika dhambi, nilijisikia kupata karaha sana kwa kuwaona wakoma, na Bwana mwenyewe aliniongoza kati yao, na niliwaonea huruma. Na nilipoondoka kwao, kile kilichoonekana cha kunitia karaha kilibadilika na kuwa utamu wa roho na mwili. Na baadaye nilisubiri kidogo na kujitenga na malimwengu. Na Bwana alinipa imani kama hii katika makanisa kwamba nisali tu na kusema namna hii: tunakuabudu wewe Bwana Yesu Kristo katika makanisa yako yote ulimwenguni, na tunakutukuza kwa kuwa kwa msalaba wako mtakatifu umeikomboa dunia.
Kwa heshima na shukrani yote, ndugu walisikiliza matendo hayo ya ajabu ambayo Bwana aliyatenda kati yao. Kazi yao ilikuwa kupendana wao kwa wao, kuwa waaminifu kwa bibi yao fukara mtakatifu, kuwatii viongozi wa kanisa takatifu la Roma na kuwa alama ya baraka yake na agano lake. Naye Clara alikuwa na wasiwasi kwamba angefariki kabla ya Fransisko, maana wote wawili walikuwa wagonjwa sana wakati ule. Ndipo akalia kwa uchungu mkubwa akisema.
Naogopa kwamba sitamwona tena mwalimu wangu na ambaye alinisimika imara katika neema ya Mungu.
Hivyo Clara alimtuma ndugu mmoja kumweleza Fransisko juu ya wasiwasi wake.
Akamwambie dada Clara aweke kando uchungu na masikitiko yake, maana hataweza kuniona sasa. Lakini umwahidi kuwa kabla ya kifo chake ataniona yeye na masista wenzake, na watafarijika sana rohoni kwa sababu yangu.
Hapo roho yake Fransisko ilijaa furaha akasema.
Sasa ndugu zangu, mwimbieni Bwana kwa sauti kubwa wimbo wa Ndugu Jua.
Naomba nisomewe ile sehemu ya Injili takatifu iliyoandikwa na Mtakatifu Yohane juu ya saa ya Yesu.
Ilikuwa kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alijua kwamba saa yake ya kuondoka kwenda kwa Baba imefika. Alikuwa amewapenda daima watu wake walioko duniani. Naam, aliwapenda mpaka mwisho. Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa mezani kwa chakula cha jioni. Shetani alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia ya kumsaliti Yesu. Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Basi aliondoka mezani, akaweka kando vazi lake, akachukua kitambaa na kujifunga kiunoni. Kisha akatia maji kwenye bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu na kuipangusa kwa kile kitambaa alichojifungia.
Hapo Fransisko aliamuru awekwe chini akiwa uchi juu ya ardhi tupu. Pale chini akiwa amevua vazi lake la kidunia, aliinua macho yake mbinguni, akayakazia huko juu kwa Mungu na kulifunika donda la ubavuni mwake kwa mkono wake wa kushoto. Akawaambia ndugu zake,
Nimefanya yale ambayo yalinipasa mimi. Sasa Kristo afundisheni yale ambayo mnapaswa kuyafanya ninyi.
Hapo mhudumu wa ushirika alisimama kwa haraka, akachukua vazi moja la kitawa akamkabidhi Fransisko akisema,
Ujue kwamba nakuazimia vazi hili mimi, wala sikuruhusu kumpa mwingine.
Hapo Fransisko alifurahi sana kwa sababu aliona kwamba alifaulu kuwa mwaminifu kwa Bibi Fukara mpaka mwisho. Sasa aliagiza aletewe mkate.
Usifiwe e Bwana na Mama Ardhi, utupae riziki na kutulisha kwa matunda na maua na majani yote.
Kisha akaumega vipande vidogo vidogo, akampa kila mmoja wao ale. Alikuwa anakumbuka karamu ile takatifu aliyoadhimisha Bwana Yesu, na alikuwa anafanya hayo yote kama ukumbusho wa karamu hiyo na kuwaonyesha mapendo makubwa aliyokuwa nayo kwa ndugu zake, kwa kuwa Injili inasema hivi:
Walipokuwa wanakula, Yesu alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni, mle, huu ndio mwili wangu." Kisha akatwaa kikombe, akamshukuru Mungu, akawapa akisema, "Kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagika kwa ajili ya kuwaondolea watu dhambi. Na waambieni, sitakunywa tena divai mpaka siku ile nitakapoinywa mpya pamoja nanyi katika utawala wa Baba yangu.
Muda uliokuwa umebaki kabla ya kufa kwake, Fransisko aliutumia kwa kusali. Aliwaalika ndugu wamtukuze Kristo pamoja naye, na kama alivyoweza kutokana na udhaifu wake, aliimba pamoja nao Zaburi ya 141.
Neema na kuwapa amani.
Mwishowe, mafumbo ya Kristo yalipokuwa yamekwisha timia yote katika yeye, roho yake Fransisko iliruka kwenda mbinguni kwa Mungu. Tunaendelea na masifu ya jioni, Zaburi ya pili na Zaburi ya kwanza. Somo kiitikizano, wimbo wa Bikira Maria na maombi.
Fransisko Mkatoliki na mtume halisi.
Alitumwa kutayarisha njia ya Injili ya amani.
Nitamshukuru Mungu Mwenyezi. Nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote.
Nikijumuika katika jamii ya watu waadilifu.
Kwa njia ya Roho wake akaaye ndani yenu. Neno la Bwana.
Anatukuzwa kwa tenzi mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kujiwekea kabisa chini ya muumba wake.
Fransisko alipata mamlaka juu ya viumbe vyote na alivitumia katika kumsifu Muumba.
Wamtukuza, wamtukuza Bwana.
Fransisko alipata mamlaka juu ya viumbe vyote na alivitumia katika kumsifu Muumba.
Tumuombe Baba aliye chemchemi ya utakatifu wote, ili kwa mfano na kwa maombezi ya baba yetu Mbarikiwa Fransisko aweze kutuongoza katika maisha ya utakatifu, tukisema:
Baba Mtakatifu, ulimfanya mtumishi wako Fransisko mfuasi mkamilifu wa mwanao. Tujalie sisi pia kufuata mfano wake na kuishikilia kwa uaminifu Injili ya Kristo.
Baba Mtakatifu, ongoza miguu yetu kwenye njia ya amani ambayo Baba yetu Fransisko alituonyesha, ili tuweze kuishi utii wetu kiaminifu bila mali na kwa usafi kamili.
Baba Mtakatifu, unawashusha wenye kiburi na kuwakweza wanyenyekevu. Tuwezeshe kuiga unyenyekevu wa Baba yetu Fransisko wa Kiserafi.
Baba Mtakatifu, kwa kuwa ulimtia mtumishi wako Fransisko madonda ya mateso ya mwanao, tuwezeshe kumtukuza Mungu daima, Bwana wetu Yesu Kristo msalabani.
Baba Mtakatifu, kwa sala za baba yetu Mbarikiwa Fransisko uliwasamehe wa dhambi. Kwa huruma yako waonyeshe ndugu zetu marehemu mwanga wa uso wako.
Tujumulishe masifu na dua zetu kwa maneno ya Kristo tukisema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Mungu, ulimjalia baba yetu wa Kiserafi kufanana na Kristo katika ufukara na unyenyekevu. Utujalie nasi tumfuate mwanao katika nyayo ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi kwa furaha na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC, kumbuka ulikuwa ukishiriki kipindi cha Kutoka Kanisani na kusali masifu ya jioni ya kukumbuka kuaga dunia Mtakatifu Fransisko wa Asizi na kuzaliwa upya mbinguni. Kumbuka ya kwamba ibada hii kwa ndugu wa Fransisko, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, hujulikana kama Transitus. Masifu haya ya jioni yalisaliwa na masista wa upendo wa Mtakatifu Fransisko jimbo la Mahenge katika kanisa lililoko karibu na nyumba yao mama, parokia ya Mchungaji Mwema Itete. Na masifu haya yaliongozwa na ndugu Srili Njau OFM Kapu akishirikiana na paroko msaidizi wa parokia ya Itete Padre Francis Makwata. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, jina langu ninaitwa Leonia Odilo Bishoge. Endelea kutazama vipindi vinavyofuatia. Tumsifu Yesu Kristo.